Joseph Hango, mwenyekiti wa Umoja wa Wastaafu wa Shirika la Posta na Simu Tanzania. Lengo la kukutana ni kwa ajili ya kupeleka kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kutusaidia kutatua tatizo letu ambalo kwa muda mrefu limekuwa linatukabili. Tuna wastaafu wa tangu mwaka 2005 ambao hawajalipwa haki zao kwenye SACCOS yetu ya Posta na Simu SACCOS ambayo inajulikana kwa jina la KK. Hao wastaafu wamekuwa tukiongozana nao sehemu mbalimbali kudai haki zetu bila mafanikio. Tumefuata taratibu zote lakini hatukuweza kufanikiwa. Tulianzia kabisa mwanzo kwa mrajisi wa wilaya, wa mkoa, tukaenda kwa mkuu wa mkoa, tukaenda kwa katibu mkuu wa wizara. Barua zetu kote kule hatukuweza kupata majibu. Kwa hiyo tulichoamua sasa ni kwenda Ikulu. Kapeleka barua Ikulu. Bahati nzuri barua ya Ikulu ilichukua mwezi mmoja tu ikajibiwa na ikatoa maagizo kwa wizara inayohusika ishughulikie, lakini hadi sasa hivi wizara hiyo haijatoa jibu lolote. Kwa hiyo wametuacha tunateseka, wakati kuna pesa zetu za kutosha tu ziko kule. Na katika mchakato huu sisi tunachoomba ni kupewa idhini ya kuuza majengo yetu ambayo yapo na mali mbalimbali ambazo ziko pale, sababu hatuhitaji hela kutoka serikalini, mali tunazo. Kumekuwa na ufisadi mkubwa sana unatembea kwenye SACCOS. Kuna viwanja vya Bagamoyo watu wamekatwa hela zao mpaka wamekufa, lakini hawajapewa hivyo viwanja. Kila ukifuatilia wanakuambia mara tunaenda kupima, mara yani maelezo tu, hakuna kiwanja, hakuna certificate. Kwa hiyo tunaomba ushushe timu ya uchunguzi mkali, ikiwezekana kuanzia mwaka 2004 ambapo majengo yalikuwa yamekwisha yakapangishwa, ambapo hela yake hatujapata hata senti 5 mpaka leo, na watu wamepangishwa wapo pale. Kwa hiyo kuna ufisadi mkubwa unaotembea, hatujui nani anayechukua kodi ya hiyo nyumba. Na sisi tunaolalamika ni tunazo na certificate za kumiliki hayo majengo. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa na serikali yako kwamba utatusaidia kuondokana na tatizo hili, na ikiwezekana hao ambao wanaendelea waliotuchelewesha kupata hizo pesa kwa ufisadi wao, ikiwezekana wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria. Hayo ndiyo maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa majina naitwa Atufigwege Timothy Mwakipembe, ni mstaafu wa TTCL mwaka 2005 na nilikuwepo kwenye kamati ya wawakilishi wa wastaafu wa TTCL kwa wakati huo, unachaguliwa kila baada ya miaka 3 katika uongozi wao na wawakilisha wenzio baada ya kwenda wote kwa pamoja. Naifahamu vizuri chama chetu cha Kukopa na Kuweka au Posta na Simu SACCOS na ni waanzilishi. Kiukweli inasononesha sana baada ya kuondolewa sisi kazini. Tulitarajia kwamba tulichowekeza tutanufaika nacho. Okay. Tulichowekeza tutanufaika nacho, lakini matokeo yake yamekuwa sivyo ndivyo. Tangu tumeondoka 2005 tulitegemea majengo yale yamepangishwa kwa gharama kubwa, tutapata faida, na tumeyajenga wenyewe kwa pesa zetu za michango, na hata kama ilikuwepo mikopo, basi ile mikopo tulikuwa tumerejesha hata kabla tujaondoka kazini. Kwa hiyo hatunufaiki na chochote kuhusu majengo yale tangu tumetolewa kazini. Wengine tulitoka hata umri wa kustaafu ulikuwa bado, kama mimi nilikuwa bado miaka 15 kustaafu mbele, lakini kwa sababu ni amri ya serikali tukaondoka. Kiukweli tunachokihitaji, tunataka majengo yale au aseti zote za Posta na Simu SACCOS ziuzwe, tupewe haki yetu, kwa sababu ni haki yetu. Hatuendi kukopa kwa mtu au kwenda kumwomba mtu.
Kwa majina naitwa Zakia Ali Mpapata, ni mstaafu wa TTCL. Sisi tuko hapa kwenye kikao chetu cha wafanyakazi wastaafu wa chama cha kuweka na kukopa. Mada yetu ni kwamba tunaiomba serikali iingilie kati. Hatujapata Malipo yetu ya chama cha kuweka na kukopa tangia 2005 wastaafu wengi hawajapata mafao yao katika chama hiki cha kuweka na kukopa. Madai yetu ni kwamba tunaiomba serikali ingilie kati, mali zetu za chama cha kuweka na kukopa ziuzwe ili tupate pesa sisi wanachama wastaafu. Wengi wetu wameshaondoka duniani na wengine wapo wagonjwa, wapo vitandani. Tunaomba serikali, tunamuomba mama yetu Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan aingilie kati swala hili tupate pesa zetu. Ni muda mrefu wanaonufaika ni wachache ambao bado wako kwenye uongozi wa KK. Sisi tunaumia huku mitaani, tunadai pesa zetu. Mali zetu ziuzwe ili tupate pesa zetu. Hatuidai serikali, tunaomba serikali iingilie kati. Majengo na maeneo mengine ya Mabibo, viwanja vyetu viuzwe ili sisi tupate pesa zetu. Hayo ndio maombi yetu katika serikali yetu hii ya awamu ya sita. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aingilie kati kwenye swala hili. Tunateseka. Wengi wetu ni wagonjwa sana, wako vitandani, hawana msaada wowote. Kila tunapojaribu kuongea na uongozi wa KK hatupati mafanikio yoyote, mirejesho inakuwa haieleweki. Tunaomba Mheshimiwa Rais aingilie kati kwenye swala hili.